Unaandika, andika kanuni tatu za kupenya kiuchumi. Kanuni ya kwanza, andika, ni uwezo binafsi wa mtu kufanya juhudi kwa kutumia akili na nguvu zake. Maana ya neno kutafuta, kanuni ya kwanza ya uchumi, ili upenye, ili ufanikiwe kiuchumi, lazima uwe mtafutaji. Kitabu cha Mathayo 13:45 na 46.
Andiko linasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanya biashara
Ndio. Ufalme wa Mungu unaanza kufananishwa na businessman
mwenye kutafuta lulu nzuri,
mwenye kutafuta. Sikiliza kwa makini.
lulu nzuri.
Anatafuta kitu kizuri chenye thamani.
Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo
Alipoona lulu moja ya thamani kubwa, akaenda akauza vyote alivyo navyo, vijiko, masufuria, matv, masabufa, akauza vyote ili akanunue kitu chenye thamani.
akainunua. Amina,
Ufalme wa Mungu unafanana na mfanyabiashara. Sikiliza, kwa nini tukompee na mfanyabiashara? Kuna nini? Tafsiri yake hata Mungu anataka watu wake wafanikiwe.
amina,
Anasema mtu huyu kwenye kutafuta, tunazungumza ni uwezo binafsi wa mtu kutumia akili na uwezo. Walokole akili zetu zimelala, tunashindwa kutumia akili zetu kupata mitaji, ndio maana tuko pale pale. Nimekuja kama nabii, ninatangaza akili yako lazima ikombolewe. Usiku wa leo akili yako ifunguke, uanze kuelewa utajiri ni haki yako, mafanikio ni haki yako, kuwa na fedha ni haki yako.
amina.
Akili za walokole, mchungaji, zimelala.